Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunaangalia katika hadithi za Riyadhus Salihina kidogo, na katika hadithi nitaenda nayo ni hadithi ya 138 ya 1381 ya Riyadhus Salihin. Anna Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, rawahu Muslim. Na hapa ndio mahala hasa watu wanatakiwa kupazingatia. Katika hadithi hii anasimulia Abu Huraira kwamba amesema Mtume sallallahu amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume amesema wa man salaka tariqa, na yule atakayefuata njia au mwenye kufuata njia, yaltamisu fihi ilman, akitafuta ilmu katika njia hiyo, kaondoka humo, kapanda gari, kapanda punda, kapanda treni, kapanda ndege, lakini alichokwenda kutafuta ni ilmu, hasa elimu ya sheria, kuijua dini yake sawa sawa. Kaondoka na kwenda kuitafuta ilmu. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamrahisishia kwa hiyo elimu anayoitafuta, Allah atamrahisishia njia ya kwenda peponi. Na ndio maana nikasema ni elimu ya kuijua dini yako, kwa sababu ikiwa hiyo elimu itarahisisha njia ya kwenda peponi, bila shaka haiwi elimu nyingine ila ni elimu ya kumjua Allah na mtume wake na dini yake na masala yake. Kwa elimu zingine zinafaa kutafuta, zinafaa kuzipambania, lakini elimu ambayo ni msingi kwanza ni kujua, kumjua Mola wako, kumjua mtume wako na kukijua kitabu chako. Ukiyafahamu haya, nasema katika yale mambo unatakiwa kuyajua ni kumjua Rabb, dini na mtume. Mambo matatu ambayo hapana budi mtu kuyafahamu ni kumjua bwana wake mlezi, na wa huwa Allah, naye ni Allah. Sawa? Kwa nini amjue Allah? Kwa sababu ndio yeye abada min al-adam, yeye ndio aliyemwanzisha, aliyemfanya akawepo kutoka katika kutokuwepo. Sawa? Kwa maana yeye hakuwepo, huyu Mola wake ndiye akamfanya kuwepo. Kwa hiyo lazima amjue huyu aliyemfanya kuwepo. Yeye mbona hakuwepo? Kama una miaka 20, na maana kabla ya hiyo miaka 20 huko nyuma wewe hukuwepo. Huyu aliyekufanya uwepo huyu nani? Umjue kwanza. Alafu umeshakuwepo, unatakiwa uishi. Uishi kwa mfumo gani? Ndio dini. Kwa hiyo uijue dini au mfumo ambao utakuwa ni salama kwako katika maisha yako. Lakini utaijuaje dini? Upate atakaye kuongoza, ar-Rasul, Mtume, akuelekeze kwamba mfumo wako wa maisha ili uishi salama hapa duniani na upate salama ya akhera, uishi hivi. Anayeweza kufanya hivyo ni yule ambaye kafundishwa na yule aliyekuumba. Bila shaka yeye aliyekuumba ndo anayejua namna utakavyoishi. Kwa hiyo amemchagua mmoja katika nyinyi akamfanya kuwa ni mwalimu wenu wa kuwafundisha namna ya kuishi hapa, ili muwe salama hapa na muwe salama akhera. Wa huwa Muhammadun ibn Abdillah, naye huyu aliyechaguliwa ni Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam.
Sawa? Kwa hiyo haya mambo matatu ni mambo ambayo ni lazima kwa muumini ayafahamu. Sijui unataka ukasome biology, physics, sijui nini, kasome. Lakini jambo la kwanza kabla ya hayo ni haya mambo matatu: antarifa abdu rabbahu wa dinahu wa nabiyahu, mje amjue Mola wake mlezi na dini yake na mtume wake, mengine yafuate, lakini kwanza hayo. Mtoto jambo la kwanza, badala ya kumfundisha kwanza haya, unamkimbiza kule kwanza. Atayajua kule kabla hajajua haya, atafaulu kule, atafeli akhera. Kwa hiyo mtu atakayeshika njia kwenda kuitafuta elimu, Allah atamrahisishia kwa elimu hiyo, atamrahisishia njia ya kwenda peponi. Tiba hizi zinahitaji elimu, kwa anayetibu na anayetibiwa. Unaweza kusema na mimi naitibiwa, ndio natakiwa elimu, sio natakiwa ujue utabibu ananitibu sawa au ana makosa ya sheria, ndio? Mbona anasema tutumie kitu fulani, mbona kile kitu, mbona ninavyojua kisheria ni haramu. Yaani hujui usawa wa tibu kama kinafati kitakusaidia au kikusaidii, lakini unajua uhalali wake na uharamu wake, unatakiwa ujue. Kwa hiyo ile elimu ndio namna sasa inakurahisishia njia ya kwenda peponi, kwa sababu utayajua yanayofaa kwako na utayajua yasiyofaa kwako. Rawahu Muslim. Waqala wa anhu aidan, bimaana wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu aidan, na hadithi tena imepokelewa kwa Abu Huraira nyingine, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ziwe juu yake, kala amesema, man daa ila huda, yeyote atakayeita watu katika uongofu, kana lahu minal ajri, atapata malipo kwa hiyo kazi aliyoifanya. Kwa hiyo aliyemuita katika uongofu anapata malipo yeye, mithlu ujuri man tabi'ahu, mfano wa malipo wa yule aliyemfuata. Yani ushamwelekeza mtu jinsi ya kuisimamia dini yake au jambo lake la kheri, yule mtu akalisimamia akawa anapata thawabu kwa sababu ya ile kheri, lakini ile kheri inatokana na wewe kumfundisha. Yeye yule anapata thawabu za ile kheri na wewe unapata thawabu kama anazopata yeye, sawa. Lakini la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, yule au wale ambao wanaofanya ile kheri wao hawapunguziwi chochote. Kama analipwa 100 na wote alipwa 100, na yeye hapunguziwi chochote, malipo yake yanabaki pale pale, lakini na wewe unalipwa kwa sababu wewe ndio sababu ulimfundisha akajua. Na ndio maana hapa katika programu zetu tunasema tunayo programu hapa ya kuhamasisha wale watoto ambao wameachwa hawasimamiwi katika kuisoma dini. Sisi tunahamasisha waingie kusoma dini, tunawasimamia, tunahakikisha wanasoma. Sasa hili jambo tunalolifanya sisi, wale wakija wakawa wanafanya zile kheri tuliowasomesha, wanapata thawabu kwa zile kheri, lakini na sisi tunapata thawabu sawa na wanazozipata mpaka wanakufa. Hebu niambie, utakuwa unapata thawabu kiasi gani? Kila aliyeshiriki kusababisha wale wapate kujua ile kheri. Alikuwa hajui kusoma Qur'ani, sasa anajua. Alikuwa hajui hadithi za Mtume, sasa anajua. Alikuwa hajui halali na haramu, sasa anajua. Alafu akaishi katika hali hiyo mpaka anakufa. Wewe uliyemsomesha, wewe uliyesababisha aweze kusomeshwa, unapata malipo sawa na yale anayolipwa yeye, pasi na yeye kupunguziwa chochote.
Hadithi rawahu Muslim, na inshallah nisiarefushe, niachie hapa hapa. Tutafute elimu, tuwaelimishe wengine, tutapata malipo kwa kutafuta elimu, tutarahisishwa pepo kwa kutafuta elimu. Tuwasomeshe wengine, tuwatafutie mbinu za wao kusoma, tutalipwa thawabu wanazolipwa wao. Mnaweza kusema thawabu za bure bure, thawabu za wanaolipwa wao, na sisi tutazipata kwa sababu ya juhudi yetu kwa kuwaendea na kuwaelekeza kuja katika njia ya sawa sawa sawa. Allah tuwafikishe, wallahu a'lam.